Mjua nayo una shida. Sana kukulagilewila. Nene ngali ningala kwa lula gwe. Bibikile. Kwambika do kwambika. Kutula do tula. Oh mali yangu noke ngae mali yangu noke gwengae.
Ngae mali yangu, ngae mali yangu, ngae mali yangu.
Kwakila gwengae mali noke gwenga. Eh, sipipo nene ngali ningala papi.
Sasa mama na wewe tunamfundisha pole pole.
Pole pole gani nene tunaondoka wapi? Nene nelavalwila gwe uidikile na ulikize nene uvimba. Ulikapo.
Haya,
Kulima nolima.
ngae mali.
Kwambika no kwambika. Ulikize kwanza.
Ay, mama sasa.
Kulima nolima. Kwambika ndo kwambika. Oh, noli yangu mali. Ngae mali.
Ngae mali yangu, ngae mali yangu, ngae mali yangu, ngae mali yangu.
Kwakila gwe ngae. Noke gwe ngae mali yangu noke. Kwakila gwe ngae mali yangu noke.
Wengale mali yangu ham mm, engale mali yangu noke
Oye gwe ngae mali yangu noke. Gwe ngae mali yangu noke.
Ngale mali yangu mwe
Kwakila gwe ngae mali yangu noke.
ngale mali yangu
Wangu wanangu we wanangu wanangu.
Oh, oyanga.
Nende na ndugu zako ndani.
Kwanza mke wangu urudia tena hicho kijinyimbo.
Oh, ngae mali yangu noke gwe.
Ngale mali yangu mwe.
Kwakila gwe ngae mali yangu noke.
Oh, ngale mali yangu mwe.
Oye ngae mali yangu noke gwe.
Oh, ngale mali yangu mwe.
Oh, wimba nolima.
Oh.
Kweleka nokweleka gwe ye gwe. Ha hoye he ya gwe.
Ngale mali yangu mwe.
Kwakila gwe ngae mali yangu noke gwe.
Ngale mali yangu mwe.
Oye gwe ngae mali yangu noke gwe.
Oh, ngale mali yangu mwe.
Oye kwakila gwe ngae mali yangu noke gwe. Ngumbuka ukae kabisa gwe yangu.
Wo, ah, kobuhira.
Oh, ni bwila kabisa. Gwe yangu tuleke hivyo.
Hasa hawa watoto ndo washafika sasa, waone kama wanao
Ehe, ya Mm.
wakuwazaa mwenyewe, sio wanyanyasa, maana baba yao kafa na kule wanagombana na shangazi yao.
Mm.
Nimewaleta hapa, naona uwalee, nistiri mimi, nivalishe nguo mke wangu,
Mm. Eh, mme wangu. Sasa Nyanzila nani na hawa nani?
baba mkubwa na mdogo.
Sasa kumbe
Basi tumeyamaliza hayo. Oh.
aye mali yangu noke gwe ngae mali yangu noke.
Yangu nogegwe. Oh.
Ah, mwanangu cheo.
Baba.
Niambie mwanangu.
Poa, shikamoo.
Ah, marahaba, niambie.
Safi.
Naona unapanga panga kuni hapa. Niambie cheo wangu.
Safi.
Ah, nichoka kweli kweli. Kaa basi kidogo.
Nilikuwa napanga panga kuni nipike hapa.
Niambie mwanangu, jambo.
Jambo baba, shikamoo.
Ah, marahaba. Naona unaandaandaa kuni hapa.
Eh, napanga panga kuni hapa na nipike, njaa inaniuma hatari.
Acha kudeka naye bwana.
Sasa mimi baba njaa inaniuma kweli.
Hata pia mimi babako njaa inaniuma kweli kweli.
Ah, ngoja mimi nipike basi tule.
Pika chakula. Ukishapika chakula tukae tuzungumze. Kuna mambo mazuri nataka nikwambie. Ni kweli mwanangu.
Ah, basi ngoja nimalize kupanga panga kuni hii.
Uje. Fanya mpango wa kula hapo. Umeona eh? Tunakula alafu tunakaa tunazungumza.
Basi sawa, ngoja nimalize nipike nije.
Usichelewe sana.
Haya.
Ah. Upike na mbaazi.
Haya baba.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo, likilia ujue kuna jambo. Ndugu wananchi wa kijiji cha Matale, na watangazieni kuwa ifikapo saa 10 mnahitajika katika uwanja wa makutano na kutakuwa na ubambuzi. Ambaye hatohudhuria atakuja kubambuliwa, na ubambuzi huo utakuwa hauna huruma. La mgambo, la mgambo, likilia ujue kuna jambo.
Mke wangu, sasa tumekuwa wavivu, hata mikorosho yetu tunashindwa kulimia kweli.
Mume wangu, sio wavivu. Baba Nyanzala sasa hivi tumechoka. Baba Nyanzala, tangu tu ujana wetu tunalima kwa mikono, angalia mikono ilivyobambuka. Tunalima kwa mikono tu. Ah, sio uvivu mume wangu, tumechoka.
Kwa hiyo leo tuseme kulimia mikorosho.
Kususa hapana, kwa sababu ndio amali yetu, kula kwetu korosho, kuvaa kwetu korosho, watoto wamesoma korosho. Sasa tutadharau namna gani? Wala hatuwezi kuisusa, ila tuseme kila kitu kidogo. Kwa nini tusiweke wanani watu wakufagilie?
No, pole Chibudi choloma.
Chuluma yangu.
Pole pole pole.
La mgambo, la mgambo, la mgambo, la mgambo. Wanakijiji cha Matale mnahitajika ifikapo saa 10. Natakiwa tukutane katika uwanja wa makutano, na mkutano huo utakuwa na ubambuzi kwa yule atohudhuria mkutano huo. La mgambo, la mgambo, la mgambo.
Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana. Kulikoni bwana?
Hakuna mkutano umetokea hapo hivi kwenye uwanja wa makutano.
Kuna nini?
Mwenyekiti hakunijulisha yoyote, aliniambia tu nipite nitangaze tu kwamba kuna mkutano.
Au sio kwa sababu hatujalimia mikorosho. Haya, safari njema.
Baba, ina maana hata tetesi hukupata?
Hapana.
La mgambo, la mgambo, la mgambo. Fikiria ujue kuna jambo.
Mke wangu, nafikiri labda ni korosho.
La mgambo, la mgambo, la mgambo.
Nadhani wewe ulichelewa kwenda kutoa taarifa kuhusu watoto.
Fikiria ujue kuna jambo.
Oh, mimi nakwambia mikoroshi ndio nilikuwa nazungumza, mate mkubwa akitema hayakauki. Naona tutafungwa mwaka huu, tunafungwa.
Baba Nyanzala, unasema kabisa nafungwa.
Sasa si mikoroshi, serikali inataka tulime mikoroshi. Mimi naona wewe.
Ah ah.
Ah, sasa
Twende wote.
ukikamatwa wewe, mimi nabaki.
Ah, twende wote.
Ukakamatwa wewe.
Ah, kwanza kukamata wewe mwanaume. Mimi nikilia pale watanihurumia. Kwa sababu sisi unajua tena kijiji hiki sisi waanzilishi ni sisi Baba Nyanzala.
Haya basi, mimi nimekuelewa.
Sasa ngoja nitafute kile kiuji sijui.
Ndio hicho nilichokuambia, nenda kaandae viunzi, na sio viunzi, nenda kapike kaugali.
Ngoja. Haya, weza kuninyanyua bwana wewe.
Inuka, inuka. Karaga, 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 karaga.
Leta huko. Noge.
Umekwisha kuinuka mpaka na hendeli. Jamani, binadamu bwana, tunakuwa kama miti. Mama Nyanzala, umekwisha we, ulikona.
Matale juu. Matale juu. Matale
juu zaidi.
Matale yetu sasa hivi inaangamia. Matale yetu hii inadondoka. Matale yetu hii inadondoka sasa hivi. Nimewaita katika kikao cha dharura. Baadhi yetu wako mashambani, baadhi yetu wamekwenda katika shughuli nyingine.
Nyinyi ndio mtakao kuwa wajumbe wa kwenda kuwapa taarifa hii hapa kijijini. Kuna tukio baya ambalo limetokea. Kuna mwanamke amepotea, haijulikani kama ametekwa na wanawake wenzake au ametekwa na wanaume, lakini kwa vyovyote mwanaume ndo anaweza kumchukua huyo mwanamke na kumficha. Ni mwanamke wa huyu kijana Dafa ambaye amejiinamia hapo. Sasa hatijawahi kutokea tukio hili hata mara moja. Kwa vyovyote kuna watu hapa wanahusika. Kati yetu kuna watu ambao wanahusika. Je, tunafanyaje na tunamtafutaje huyu mwanamke?
Wangu mwenyekiti, nashukuru sana kupata nafasi hii. Mimi kwa kumbukumbu nilionayo, watawala kwa watawala wamepita, halijawahi. Uongo jamani?
Kweli.
Ndio kwanza mwenyekiti linatokea hili. Hii ni shida. Kijiji chetu hivi sasa kuna wasichana wanakuja hapa wanatembea uchi kabisa, nguo za ajabu ajabu, vyanzo vyetu vinasafishwa. Inawezekana mizimu imekasirika. Mwenyekiti, tufanye matambiko, tufanye matambiko, tufanye matambiko, mizimu igone. Wagoni ifungo mke mkulu kawasa kaikunja katabo na amani. Matale agone, Matale agone hamwe na huyo mtu anaweza akarudi. Mwenyekiti anarudi.
Inamaanisha hili swala linaingiliana na mizimu?
Hey! Mizimu ipo. Matale mwenyewe ndo alikuwa mkuu wa mizimu, Matale.
Mama, naona unaisha kidole hapa.